Na amekemea sana vitendo vya uasherati ambavyo vinaendelea, kina dada wakienda kule kwa ajili ya kufanya biashara ambazo ni haramu, na ni jambo ambalo sio zuri. Kwa hiyo amekemea na kulaani vitendo hivyo ambavyo vimekuwa vikiendelea katika baadhi ya migodi, na ametoa suggestion pia kwa mamlaka na wawekezaji ambao wanawekeza pia katika migodi yetu nchini Tanzania kuhakikisha kabisa ya kwamba wanawasaidia pia na wanawake. Umeona bana, sio kazi za mgodini ya kwamba basi zinafanywa na wanaume tu. Wale wanawake wanaoenda pale mnaweza mkawapa kazi ndogo ndogo au kazi kama wana uwezo wa kufanya wafanye kazi, lakini sio kufanya biashara ambazo ni haramu na matendo ya kiasherati. Kwa hiyo amekemea sana kuhusiana na swala hilo. Kwa Arusha sijajua, tutafanya uchunguzi au unasemaje?
Kwa kuwa mimi ni mwakilishi wa wanawake na imeonekana kwamba maeneo mengi ya uchimbaji kunafanyika na biashara ya ngono. Hii inatokana na watu kukoswa kazi, na haswa mimi nikiongelea kwa upande wa wanawake, hasa wa mabinti. Mimi niwaombe tu, kinachotakiwa hapa kifanyike, sio tu serikali, hata wawekezaji pia wanapaswa sasa waangalie kuna shughuli gani ndogo ndogo ambazo wale watu wanaweza kuzifanya ili waepukane na kufanya mazingira hayo ya ukahaba. Hiyo wapo wachache ambao shetani kawajaa, wachache sana. Kwenye asilimia 100 unaweza kukuta ni asilimia 2 wa aina hiyo. Wengi wanafanya mambo hayo ya uasherati kwa sababu wao wana shida, wana dhiki, lakini ni umaskini unaosababisha wawe vile.
BT BusyTraffic.